Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, siku ya kwanza kabisa ikiwa ni Jumatatu, siku ya kwanza ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Karibu sasa tazame yote ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti siku ya hapa leo, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Langu jina naitwa Emmanuel Charles, aliyeko nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimoga. Karibu sasa tukujuze yale yote ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari siku ya hapa leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika msako vifungashio vya plastiki waja, NEMC kutumia kikosi maalumu, yatangaza dau nono kwa watoa taarifa, vimo vya kufungasha ubuyu, karanga, barafu na maji ya kandoro. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri asweka mahabusu viongozi Kiteto, habari katika ukurasa wa 4. TAKUKURU yawafikisha wanafunzi mahakamani, mwalimu madrasa jela udhalishaji mtoto, habari katika ukurasa wa 4. Wizara yafuatilia mradi wa maji ya Ilolo Bulongwa, wafikishwa mahakamani wakabiliwa na mashtaka 74, habari katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Uhuru ukweli daima imeandika ripoti maalum watumiaji kope bandia hatarini kupata upofu, serikali yaahidi neema kwa wanawake nchini. Habari hii ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Sema na Rais Mwinyi na kitanzi kwa watumishi wa zembe Zanzibar. Habari hii ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. CCM yashukia mawakili wanaotanguliza fedha mbele kusimamia kesi za wananchi wanyonge. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti lingine ambalo natazama hapa, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Dr. Mwinyi aanza kupokea kero kielektroniki, wawakilishi wampongeza kuongeza wazi uwajibikaji. Habari hii ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Machinjio Vingunguti kuingiza bilioni 4 kutoa ajira 3,000. Habari ndani ya gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 3. ACT Wazalendo yapata mrithi wa Maalim Seif. Habari ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Benki Afrika sifu thubutu wa JPM kupaisha uchumi. Habari hii ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Fahari Yetu limeweza kuandika ziara ya Magufuli shusha neema kwa wastaafu wa machinga, Majaliwa kabidhi vifaa vya shilingi milioni 357 Ruangwa. Habari ndani ya gazeti la Fahari Yetu limeweza kuandika hivyo. Kimbilio la wananchi, manispaa Iringa yabanwa kurejesha milioni 418. Habari hii ndani ya gazeti la Fahari Yetu limeweza kuandika habari mbalimbali ambazo zipo hapa ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Gazeti la Jamvi la Habari, kazi inaendelea na JPM. Helium yaibua muadala Rukwa, Simbachawene awasweka ndani viongozi Kiteto kwa kuchochea vurugu. Habari hii ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Wanne kizimbani kwa mashtaka 74 likiwemo utakatishaji bilioni 5. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi lenyewe hapa limeandika upandikizaji mimba waibua siri nzito, wanawake wagundulika ni salama, wanaume tatizo jipya. Habari hii ndani ya gazeti la Mwananchi. Meya ahidi Ilala kuwa Dubai mpya, ACT wamaliza kazi mrithi wa Maalim Seif. Habari hii rungu la usaliti latoa kwa vigogo. Habari ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Kutana na ndoa walioana mtandaoni na kuachana mtandaoni. Gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Magazeti mengine ambayo yameweza kuandika habari mbalimbali, gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya limeandika serikali iko kazini, JPM ameweka historia mradi wa JNHPP SGR ni miradi iliyoanza kuchangamsha uchumi, Kalemani yavunja ukimya ziada ya umeme. Habari ndani ya gazeti la Jiji. ACT yampata mrithi wa Maalim Seif. Habari utaikuta katika ukurasa wa pili na gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Ulega achangia saruji fedha ujenzi wa shule na zahanati. Habari katika ukurasa wa pili.
Habari ndani ya gazeti hili la Jiji. Yanga kuvuta mashine hii ya mabao, habari katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika kanuni mpya zaja kuzibana SACCOS, gharama kupima corona Zanzibar zapaa. Habari ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mfanyabiashara aililia TAKUKURU mkopo umiza, habari katika ukurasa wa pili. Habari ndani ya ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri Simbachawene amuru viongozi kuwekwa mahabusu, habari katika ukurasa wa 3. Watu wanne wafa baada ya gari kutumbukia mtoni, habari katika ukurasa wa 3 la gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Manispaa ya Banwa kurejesha milioni 418, habari katika ukurasa wa 5. Mwalimu madrasa jela udhalilishaji wa mtoto, habari ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 7 utaweza kukuta undani wa taarifa hiyo. Ngome FC matumaini kibao kupanda, habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ikiwa ni habari ya michezo hiyo. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania limeandika mambo manne yaliyotikisa ziara ya Rais Magufuli. Da, waziri wa maji awapongeza wataalamu wa RUWASA. Kunenge awatoa hofu wa Tanzania juu ya dawa za asili, asema ni salama. Habari katika ukurasa wa 7. Wakurugenzi watakaobainika kushindwa kupanda miti 4500 kushughulikiwa. Habari katika ukurasa wa 6. Majaliwa akabidhi mikopo ya vifaa vya milioni 357 kwa wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 2. Naibu Waziri Mabula aitaka manispaa ya Iringa kurejesha milioni 418. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Uteuzi wa Dr. Bashiru kuwa katibu mkuu kiongozi na balozi kuna maanisha nini? Swali hilo limeweza kuulizwa ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Gazeti la Champion, na haya ni magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Ninalo gazeti la Champion leo Jumatatu limeandika Simba watamba kikosi chochote hapa, Yanga wanapigwa, Gomez yashuka na mikakati mizito, Senzo afunguka hatima ya kazi ya Yanga, Carlinhos aomba radhi Yanga, Gomez washushia JKT mziki mnene, Liva yamtaka Gerrard ya mrithi Klopp. Habari ndani ya gazeti hili la Champion leo Jumatatu limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion limeandika Liva yamtaka Gerrard amrithi Klopp, Tottenham kumlipa Mourinho shilingi bilioni 112, Man United kumuongezea mkataba Bailly, Cassano asema Juve imekuwa hovyo tangu Ronaldo atue. Habari hii ndani ya gazeti la Champion imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Nimalize na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo pamoja na burudani imeandika kisa Saido Kaze awaka Yanga, mtaja pia Kitasa, asisitiza anataka mabao kwa kwani, njooni muone mabao huku. Gazeti la Mwanaspoti imeweza kuandika hapa leo Jumatatu saa 10 jioni Simba na JKT Tanzania ligi kuu soka Tanzania bara. Gazeti limeweza kuandika hapa kwa Dube aise lazima muombe po. Imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo ya kimichezo. Ngumi ya Carlinhos gumzo ambayo aliweza kumpiga mtu hapo juzi kwenye mchezo wa FA Yanga dhidi ya Ken Gold. Man United wapewa mzuka kwa Varane. Habari hii na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ukurasa wa nyuma limeandika njia panda bifu la Pep na Raiola kutibua dili la Haaland. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Rivaldo amwambia Messi aende Man City. Habari ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ukurasa wa nyuma utaweza kukuta undani wa taarifa hiyo, na hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kuhitimisha vichwa vya habari vya magazeti leo Jumatatu. Kimsingi tumekwisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti na umekwisha kujua habari zipi ambazo zimeweza kupewa uzito na kuandikwa katika vichwa vya habari siku ya leo. Asante sana kwa wote ambao umekuwa karibu nasi, asante kwa wote ambao umekwisha kusubscribe Uhondo TV, asante kwa wote ambao mnafuatilia Kibandani ya Uhondo TV. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri. Kaa karibu nasi hapa hapa Uhondo TV kwa taarifa zaidi ambazo utakuwa unazipata, na sisi tunahakikisha kwamba kila litakapokuwa tunatufikia tunakujuza kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Tukutane tena hapo kesho ndani ya Kibandani kuweza kutazama yapi ambayo yatakuwa yameweza kuandikwa. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Uwe na wakati mwema na siku njema hapa hapa Uhondo TV. Kaa karibu nasi.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, muombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma muombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting.
Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, round about ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba